Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa leo tunaendelea tena katika darsa yetu ya Ayatul Kursi, na leo tutakwenda kutazama lihilaki ljinni alashiqi, namna gani unaweza kuitumia Ayatul Kursi biidhnillah ili kumwangamiza shaitanu ashiq, shaitani ambayo katika lugha amezoeleka kusemekana shetani mahaba. Kwa hivyo biidhnillah twende sambamba katika taratibu ambazo tunazokwenda kufahamishana na kujuzana ili kujua siri namba 17 iliyo ndani ya Ayatul Kursi ambayo ni muhimu sana. Lau kama utajua kuitumia siri ya namba 17 utakuwa na uwezo wa kumwangamiza shetani hatari anayeitwa shaitanu ashiq, ambaye ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Na hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunataka kwanza tufahamishane na tujuzane huyo shetanu ashiq ni nani, yupoje, taratibu madhara yake yapoje katika afya na maisha ya binadamu. Ili kadhalika twende tukakuelekeze katika siri namba 17 iliyo ndani ya Ayatul Kursi biidhnillah, na lau kama utafata taratibu ambazo tutakazokwenda kuelekeza, basi una uwezo wa kumaliza kabisa matatizo ya shetani mahaba, shetani ashiq biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sisi tuna maneno tunasema asharati nususu lquraniyati wal ahadithi nabawiya, au asharati nususu lquraniyatu wal ahadithu nabawiyatu sharifa ala wujudi ljinni wa annahum makhluqatun min khalqi llah subhanahu wa ta'ala khalaqahum lilibadati kalinsi tamama, qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi surati Dhariyat, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. Tuna maneno tunasema asharat nususu lquraniyatu wal ahadithu nabawiyatu sharifa, tunasema zimetoa ishara nususi mbalimbali za aya na zimetoa ishara nususi mbalimbali za hadithi tukufu za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ala wujudi ljinni, kwa kupatikana au kuwepo kwa majini, wa annahum makhluqatun min khalqillah, na hao majini kwa namna walivyo ni viumbe miongoni mwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqahum lilibada kalinsi tamama, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba majini kama jinsi ambavyo alivyowaumba wanadamu kwa lengo maalum ya kumfanyia ibada, kwa maana kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameyasema katika suratu Dhariyat pale ambapo aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu kwa kazi nyingine yoyote isipokuwa Allah anasema nimewaumba wanadamu pamoja na majini kwa sababu kuu ili waweze kuniabudia mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, waliljinni alamuhumul khas wa hayatuhumul khassa wa rusuluhum aidha. Na hivyo tunasema waliljinni alamuhumul khas, tunasema kadhalika majini wanao ulimwengu wao maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa hayatuhumul khassa, lakini kadhalika majini pia wana maisha yao maalum kabisa.
Hayafanani na namna yalivyo maisha ya wanadamu, na ulimwengu wao haufanani na namna ulivyo ulimwengu wa wanadamu. Hivyo twende sambamba kupata kufahamu makubwa na mazuri, ili upate siri ya namba 17 iliyo ndani ya Ayatul Kursi, ambayo mujarrab, kama utaifanya kwa taratibu zake, utakuwa na uwezo mzuri wa kumwangamiza kikamilifu kabisa shetani mahaba, na hivyo asilete madhara katika afya na maisha ya binadamu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na hivyo tunasema wa rusuluhum aidan, na majini pia Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wanao manabii wao, kwa maana mitume wao. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika hali za namna hiyo, bu'itha ilaihim rusulan au ba'atha ilaihim rusulan minhum kama ba'atha linnasi rusulahu wa anbiya'ahum. Allah subhanahu wa ta'ala amewatumia majini mitume miongoni mwao kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewatumia wanadamu mitume miongoni mwao na manabii. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-An'am, katika ushahidi wa hilo amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am, anasema Allah, ya ma'shara al-jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ma'shara aljinni wal ins, enyi mkusanyiko wa majini pamoja na wanadamu. Sasa hawa anasema alam yatikum rusulun minkum, je, hivi hawakuwajieni mitume miongoni mwenu nyinyi majini? Mitume hao wanafanya nini? Yakusuna alaikum ayati, wakikuelezeni katika ishara na aya zangu. Je, Allah hakuwatuma kwenu? Kwa maana majini miongoni mwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume na manabii wakieleza katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu, leo tunataka tukupe dalili za sheitan ashiq, jini ashiq. La baada ya kujua dalili hizo, twende tukakuelekeze kwa mujibu wa Ayatul Kursi namna gani unaweza kuitumia namba 17 iliyo ndani ya Ayatul Kursi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwangamiza shetani ashiq ambaye analeta madhara katika afya na maisha yako biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunaposema jinnul ashiq, kwa maana shetani huyu ashiq, tunasema ni hali ya aina gani? Tunaeleza katika hali ifuatayo: innal jinna al-ashiqa huwa naw'un min anwa'i al-jann. Tunasema hakika shetani au jini anaitwa ashiq ni miongoni mwa aina za majini. Wa yakadu an yakunu akhtara anwa'i al-janni, lakini kadhalika tunasema huyu shetani anaitwa ashiq ni miongoni mwa mashetani ambao wameingia katika orodha ya mashetani hatari mno katika afya na maisha ya binadamu ala al-itlaq, bila kupepesa maneno, ni katika mashetani walio hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Wa huwa jinnu yaishu yashiqu al-insan, nayo ni jini ambaye anaweza kumpenda mwanadamu akamtamani mwanadamu, fayamassuhu, hivyo akaingia katika mwili wa mwanadamu akaanza kuleta madhara. Walihadha yakunu almassu bihasbi jinsi linsani almamsus, na kwa hali ya namna hiyo inawezekana akawa mwanadamu ambaye amesibiwa na shetani anayeitwa ashiq, inatokana na jinsia ya huyo mtu ambaye alosibiwa na aina ya shetani anaitwa ashiq. Faidha kana almamsusu rajulan, ikiwa kama alosibiwa na madhara ya shetani anaitwa ashiq ni mwanamume, fa innahu yamassu min jinniya, huyo anaweza akasibiwa na jini wa kike. Ikiwa yule ambaye alosibiwa na madhara ya kishetani ashiqi ni mwanamume, mara kadhaa mtu huyo anakuwa amesibiwa na jini wa kike.
Lakini wa idha inathu lins fayamassuna min rijali ljin, lakini kadhalika wanawake wa kibinadamu inawezekana wakasibiwa na wanamume wa kimajini katika hali za aina kadha. Sasa swali ni moja la msingi ambalo biidhnillah linatupeleka kujua al-a'rad, viashiria ambavyo vitakavyokufanya wewe hapo ulipo kujua, je, umesibiwa na shaitanu ashiq? Na kama ndio, twende sambamba tuweze kuelekeza namna gani utaitumia namba 17 iliyo ndani ya Ayatul Kursi ili kumaliza kabisa mashaka na matatizo mazito ambayo yanaweza kusababishwa na shaitanu ashiq ambaye ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema a'radul jinni al-ashiq lilfatat, viashiria vya sheitani anaitwa ashiq lilfatat, kwa mwanamama au kwa mwanamke au binti au msichana. Je, viashiria vyake ni vya aina gani? Vipoje? Katika utaratibu gani? Hivyo twende sambamba biidhnillah tukakuelekeze kwa utaratibu uliokuwa bora, na Allah atakujalia kheri, salama na mafanikio kupitia namba 17 inayopatikana ndani ya Ayatul Kursi, ambayo ndio namba bora kabisa ya kumaliza matatizo mazito yatokanayo na shetani anayeitwa Ashiq biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema aljinnu al-ashiq, siku zote shetani huyu anaitwa ashiq, wa taslitu dhawi ala mas'alati massi, na kadhalika kuleta madhara katika masala ya masi aljinniyati alashiqa lirajul min alins, katika madhara ya sheitani wa kiume anapokwenda kumdhuru mwanamke, au madhara ya shetani wa kike anapokwenda kumdhuru mwanamume wa kibinadamu. Lakini tutakwenda kupata viashiria wa masi aljinni alashiqi lilmar'a min alins, lakini tutakwenda kutazama namna gani sheitani wa kiume anaweza kumvaa mwanamke wa kibinadamu. La budda min alisharat ila anna a'rad aljinni alashiqi lilfatat takhtalifu qalilan an a'rad aljinni alashiqi lirrajul. Bila shaka hakuna shaka wala wasiwasi ya kwamba viashiria vya sheitani anaitwa ashiq anapomsibu mwanamke vinatofautiana kidogo mno na viashiria vya sheitani anaitwa ashiq ambaye anapomsibu mwanamume. Kuna tofauti baina ya viashiria vya shetani ashiq anapomsibu mwanamume na kuna tofauti baina ya viashiria vya sheitani ashiq anapomsibu mwanamke. Hivyo twende sambamba katika hili ili twende tukaone namba 17 ambayo Allah ameiweka maalum ndani ya Ayatul Kursi, ili mimi na wewe namba hii iwe ni mujarab katika kumaliza na kuondosha kabisa madhara ya shetani ashiq kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunakwenda kuingia katika viashiria vya mtu ambaye alosibiwa na aina ya sheitani anaitwa ashiq, hasa kwa mwanamke. Je, viashiria vyake vipo vingapi? Kuna viashiria 6 ambavyo vitaashiria kwamba wewe hapo ulipo umesibiwa na athari na hatari ya shaitanu ashiq. Na hapa naanza viashiria kwa mwanamke. Tunasema min a'radi ljinni al-ashiqi lilfatat, katika viashiria vinavyokujuza kwamba wewe umesibiwa na athari na hatari mbaya ya shetani anaitwa ashiq, hasa kwa mwanamama au kwa mwanamke. Addiqu washuuru biliktiabi daimin, ni pale ambapo wewe mwanadada, wewe mwanamama, kifua chako kinapokuwa na dhiki mara kwa mara, washuuru biliktiab, na pale ambapo unapokuwa unahisi msongo wa mawazo mara kwa mara. Tena hali hizi zinakuwa ni addaim, zinazorejea mara kwa mara. Mtu anajikuta ana dhiki sana katika kifua, wasiwasi umemtawala na msongo wa mawazo umejazana kwake. Ni moja katika viashiria hatari vinavyokujuza ya kwamba wewe ndugu yangu una hatari ya kuwa hapo ulipo Sibiwa na aina ya shaitan anaitwa ashiq, ambaye ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Hivyo tunataka twende tukakuelekeze kwa mujibu wa namba 17 iliyo ndani ya Ayatul Kursi, vipi utaweza kumwangamiza shetani ashiq na asiweze tena kusogelea katika mwili wako wala katika maisha yako kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kiashiria cha pili tunasema wa min a'radi ljinni al-ashiqi lilfatat, na katika viashiria vya mwanamke ambaye amesibiwa na aina ya shetani hatari mno anaitwa shetani ashiq. Kiashiria cha pili tunasema huwa shuuru lfatatu bihalat itharati daima, ni pale ambapo mwanamama au dada anapokuwa ana hamu mno ya tendo la ndoa kila wakati, anakuwa ni mtu ambaye hatosheki katika sala zima la tendo la ndoa. Yeye anakuwa anataka sana tendo hilo la ndoa mara kwa mara, hali ambayo inaweza ikahatarisha maisha yake. Ni moja katika viashiria ambavyo inawezekana ikawa ni sababu ya mtu alosibiwa na aina ya shetani hatari anaitwa ashiq. Hivyo twende sambamba biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunasema wa kuthrata halati lihtilam, na kuwa huyu mwanamama anapata ndoto za mara kwa mara ya kwamba anashiriki katika tendo la ndoa, ni katika dalili na baadhi ya ishara zinazokujuza ya kwamba inawezekana ukawa umesibiwa na hatari na athari mbaya kabisa inaweza kusababishwa na aina ya shetani anaitwa shaitanu ashiq. Hivyo twende sambamba biidhnillah ukaone siri ya namba 7 namna alivyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika Ayatul Kursi, uone namna inavyomaliza matatizo haya na namna khairat zinavyoweza kupatikana kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria cha tatu, tanfiru lfatatu lmusabatu biljinni lashiq min zawjiha idha kanat mutazawija, ni pale ambapo huyu shetani mahaba anapomsibu binti au mwanamama. Mwanamama huyu atakuwa ni mtu ambaye anayechukia sana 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 tendo la ndoa na mume wake, ikiwa kama binti huyu atakuwa ni katika wale walioolewa au mwanamama huyu katika wale walioolewa atakuwa ni mtu ambaye tendo la ndoa analichukia. Tumeona kiashiria cha tatu ni kumfanya mtu kupenda sana kupindukia, lakini kiashiria cha pili na cha tatu tumeona ni mtu ambaye anakuwa hataki kabisa kusikia tendo hilo la ndoa. Ni katika ishara ambazo zinazokujuza inawezekana umesibiwa na shaitani, shaitani huyu ambaye tunaitwa shaitanu ashiq. Hivyo twende sambamba biidhnillah kukuelekeza namba 17 umalize matatizo haya na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio nasema kiashiria kingine, wa min a'radi ljinni al-ashiqi lilfatat, na katika viashiria hatari mno vya shetani ashiki anapomsibu mwanamama au mwanamke, antasudda alfatatu almusabatu bilmassi alashiqi an dhikrillah, ni pale ambapo shetani huyo anapoingia katika mwili wa dada huyo au mwili wa mwanamke huyo, humziwia na kumtenga mbali kabisa na adhkar. Ndio utamwona mtu huyo hakumbuki kufanya adhkari za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini atakuwa katika hali gani? Watadkhulu fi halatin min alghadab, na atajikuta mwanamama huyu anakuwa na hasira za hapa na pale, yani kuwa na hasira sana ambazo hazijulikani chanzo na sababu zake. Ni miongoni mwa madhara makubwa ambayo yanaweza kutokana na aina ya shetani anaitwa ashiq, ambaye ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Wasurahu, na hata kuwa na makelele ya hapa na pale, kuwa na makelele yanatokea katika familia, kuwa na makelele yanatokea katika ukoo, inawezekana ni kwa sababu ya uwepo wa shaitanu ashiq. Hivyo kukawa na mazonge mazito katika hali za namna hiyo.
Katika mazingira kama haya biidhnillah, twende sambamba ukaijue namba 17 Allah aliyoweka ndani ya Ayatul Kursi ni vipi inaweza kumaliza mashaka haya kwa utaratibu ulio sahihi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kiashiria chengine tunasema tusabu alfatatu almusabat bilmasi alashiqi, tunasema atasibiwa mwanamama au mwanamke ambaye alosibiwa na aina shetani anaitwa ashiq bilkasli, atasibiwa sana na uvivu, kuwa anakuwa ni mtu mvivu kupita kiasi, walkhumul, na anakuwa ni mtu anapuuza yale mambo yake ya msingi, yani yale mambo ya msingi anakuwa anayapuuza, anayadharau, walwiswas, na kuwa na wasiwasi sana, walhawajis, na kuwa ni mtu ambaye mwenye zile hawajisat, yani anakuwa hawajis zinakuwa ni nyingi upande wake, ni mtu ambaye anakuwa hajijali wala haijali familia yake, walkawabis, na maruerue yanakuwa yanajitokeza mara kwa mara, almuzija, tena yanayotisha, maruerue yanayotisha yanajitokeza mara kwa mara, allati tatrudu nauma, maruerue ambayo yanamfanya akose usingizi katika hali ya aina kadha. Yani pale tu anapotaka kuanza kulala anahisi limekuja jitu limemkamata limemminya vizuri, ndio zinatokea zile kawabis. Katika mazingira kama haya inampelekea mtu kupoteza usingizi, kukosa usingizi katika hali za aina kadha. Hivi ni katika viashiria ambavyo vinavyoashiri uwepo wa aina ya shetani hatari anaitwa ashiq katika mwili wa mwanamama. Hivyo twende sambamba uone namba 17 ambayo Allah ameweka ndani ya Ayatul Kursi ni vipi inaweza kumaliza tatizo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria cha nane, cha sita tunasema alkawabisi daima au alkawabisu daimatu wal ahlamu almufzia, ni mtu kuwa na kule kuweweseka weweseka mara kwa mara, wal ahlamu almufzia, na ndoto ambazo zinazofadhaisha, ndoto zinazotetemesha, ndoto ambazo zinazomfanya huyu mwanadamu kuwa ni mwenye kufadhaika. Ni katika dalili ambazo zinazoonyesha huenda dada huyo, huenda mama huyo amesibiwa na aina ya shetani hatari anaitwa ashiq. Sasa nini muarobaini wa tatizo hili? Ni Ayatul Kursi ambayo ndani yake kuna siri ya namba 17 ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndio nataka nikuelekeze katika siri ya namba hizo 17, ili lau kama utajua siri hiyo biidhnillah Allah atakuondoshea mashaka hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunakwenda kutazama a'radu jinni al-ashiq lirrajul, viashiria vya shetani ashiqi kwa mwanamume. Je, vinakuwaje viashiria hivyo? Na baada ya kujua biidhnillah subhanahu wa ta'ala namba 17 inatumiwaje kwako wewe ili kumaliza mashaka haya biidhnillah. Tunasema la takhtalifu a'radu al-jinni al-ashiqi lirrajuli an a'radi jinni al-ashiqi lilfatati kathiran. Tunasema katika mazingira kama haya havitofautiani sana viashiria vya sheitani ashiki vinapomsibu mwanamume, havitofautiani sana na viashiria vya sheitani ashiki vinavyofanana au vinavyomsibu mwanamke. Mara nyingi tunasema falkhumul, mwanamume anaposibiwa na madhara ya sheitani ashiki huwa mara kadhaa anakuwa ni mtu ambaye anapuuza mambo yake ya msingi, wasudaa, na anakuwa ni mtu mwenye maumivu ya kichwa mara kwa mara, wasududu anil ibadat. Lakini kadhalika shetani ashiq ana uwezo wa kumziwia mtu kufanya ibadat wa dhikri na kufanya adhkari kulluha. A'radu mushtarikat baina aljinsi, hayo ni katika madhara ambao au viashiria ambavyo wanashirikiana kwavyo viashiria hivyo baina ya jinsia zote mbili, kwa maana mwanamume na mwanamke anaweza akatokewa na hali kama hizi. Ala hadha ma yakun tahdida a'radi almasi alashiq lirajul kama yati. Lakini tunasema viashiria vya sheitani ashiq ambayo anafanya madhara Katika afya na maisha ya binadamu kwa mwanamume inakuja katika hali ifuatayo. Viashiria vyake ni vitano. Mmoja, alkhumulu walkaslu, ni mtu kuwa kupuuza mambo yake ya msingi na kuwa mvivu sana. Wasudaun daimun, na kuwa na kichwa kinachouma mara kwa mara. Lakini natiju an kuthrati lhulusat, hii inatokana na kuwa na zile hulusat, kwa maana kusikia kama kuna sauti zinasema katika akili yake, zinasema katika kichwa chake. Walhawajis wa qillati naum, lakini kuwa na ndoto chafu, ndoto mbaya, ndoto zinazotisha. Lakini kadhalika na kupoteza usingizi, kuwa na usingizi wa tabu, usingizi mchache katika hali kama hizo. Hivyo twende sambamba biidhnillah tuweze kufundisha namba 17 iliyo ndani ya Ayatul Kursi, namna gani unaweza kuitumia biidhnillah, na haya yote yakakuepuka na Allah akakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukienda katika kiashiria cha pili kwa mtu ambaye alosibiwa na madhara ya sheitanu ashiqi, hasa katika kwa hawa wanamume, tunasema nufurun tamun min alibadati wal adhkar, ni mtu kuwa anakimbia, tena kukimbia kikweli kweli, kukimbia matendo ya kiibadat na adhkar, wa ibtiadi kamilin ani salati wa ghairiha min wajibati lislam, na kujiepusha na kujitenga mbali kabisa kabisa na sala wa ghairiha na mengineyo katika matendo, min wajibati lislam, katika matendo yaliyo wajibu katika Uislamu. Unaona mtu anajitenga nayo, anakimbia mtu huyo, hataki kufanya wajibati hizo. Inawezekana mtu huyu amesibiwa na aina ya shetani hatari anaitwa ashiq. Hivyo twende sambamba biidhnillah ili tukupe ilmu na maarifa ya kuitumia namba 17 iliyo ndani ya Ayatul Kursi ili kujinasua katika balaa hizi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria cha tatu kwa mwanamume ambaye amesibiwa na hatari na athari ya sheitani anaitwa ashiq, tunasema ibtiadu an shariki lhaya fi halati masi ljinni alashiqi lilmutazawiji min arrijal. Tunasema ni pale ambapo mume anapomkimbia mkewe akajitenga mbali na yule ambaye wanaishi naye katika masala ya ndoa, akajikuta ni mtu ambaye hapendi kuwa na mke wake. Ndio mara kadhaa utakuta anaanzisha safari hii na ile, mara kwa mara utakuta anakimbia, mara kwa mara anaitelekeza familia. Inawezekana ndugu yangu, mnusuruni mtu huyo, inawezekana amesibiwa na hatari na athari mbaya ya aina ya shetani hatari anaitwa shetani al-ashiq. Hivyo twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika kiashiria cha nne kwa mtu ambaye alosibiwa na aina ya shaitan hatari anaitwa ashiq, tunasema al-itharatu daimatu wal-ihtilami almutakarrir fi kulli yawmin, ni mtu kuwa na ndoto tena zinazojirejea rejea, tena ndoto ambazo zinazoashiri uwepo wa tendo la ndoa, lakini zinakuwa ni ndoto zinazorejea rejea. Ni moja katika adila na dalili ambazo zinaweza kukujuza ya kwamba hapo ulipo umesibiwa na aina hatari ya shetani hatari anaitwa shetani ashiq biidhnillah. Hivyo twende sambamba, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kiashiria cha tano tunasema shurudun daimu fi dhihni wa halatu iktiabin wa huznin daima. Tunasema vile vile ni mtu ambaye kuwa akili yake inaingia na kutoka mara kwa mara, lakini kadhalika kusibiwa na suala la iktiab, msongo wa mawazo, wa huzn, na kadhalika kuwa ni mtu mwenye huzni sana, tena huzni ambazo zenye kudumu na zenye kuonekana mara kwa mara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu ambaye utaona haya tunayoyasimulia hapa yamethibiti kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunakwambia twende sambamba tukuelekeze siri ya namba 17 iliyo ndani ya Ayatul Kursi, uone namna gani unaweza kumwangamiza sheitani al-ashiq katika mwili wako, na haya yote yakakuondoka ukabaki salama, nawe ukafurahia maisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sasa naingia katika taaluma. Sasa naingia katika taaluma ya namba 17 Iliyo ndani ya Ayatul Kursi, kwa wewe ambaye umeviona viashiria tulivyovitaja vipo kwako, au vimeisibu familia yako, au vimesibu jirani zako, au ndugu zako, au jamaa zako, basi mkombozi na mwarobaini ulio mujarabu wa kumaliza mashaka haya ni namba 17 inayopatikana ndani ya Ayatul Kursi. Patikanaje? Katika utaratibu gani? Inafanywaje? Mazingira yake yapoje? Biidhnillah. Hapa ndipo sehemu penye taaluma. Ndugu zangu, katika Ayatul Kursi Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia Ayatul Kursi, ameitengeneza minal kalimat, kutokana na maneno, kwa maana 50 kalima, kuna maneno 50 katika Ayatul Kursi. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza Ayatul Kursi, kuna al-ahruf, kuna harufu ambazo zipo ndani ya Ayatul Kursi, na katika hurufu hizo zipo hurufu nurani, harufi ambazo sifa yake ni harfu zenye kutengeneza nuru katika mwili wa mwanadamu. Lakini ndani yake zipo hurufu ambazo kanuni yake ni hurufu alharqi, yani ni harufi zinazounguza na kumaliza matatizo na dhiki za wanadamu. Ndani ya Ayatul Kursi zipo harufi za namna hiyo, nami nitakueleza harfi moja tu iliyobeba siri ya namba 17 ndani ya Ayatul Kursi biidhnillah, na lau utajua kuitumia harfu hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi umemaliza matatizo ya shaitanu ashiq kwa utaratibu uliofasaha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, naweza nikauliza, atadruna mahi, mnajua ni harfu gani hiyo? Mnaifahamu hiyo harfu ni harfu gani na imekaaje katika utaratibu wa hali ya aina gani? Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala kulifahamu hili ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Harfu lha, harfu hiyo ni harfu inayotambulika kama harfu lhai. Harfu lha warada fi ayati lkursi thalatha marrat. Kwanza harfu hiyo katika Ayatul Kursi nzima imepatikana mara tatu. Harfu lha katika Ayatul Kursi nzima imejirejea mara tatu. Twende sambamba mimi na wewe tuone hiyo harfu imejirejea katika maeneo gani. Tutasema bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwa alha hayyu alha. Hiyo ndo harfu ya alha namba 1. Alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhi. Hiyo ni ha, harfu namba 2. Yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma. Hiyo ni harfu namba 3 inayopatikana ndani ya Ayatul Kursi. Sasa vipi siri ya namba 17 inapatikana ndani ya Ayatul Kursi, na vipi unaweza kwenda kumuunguza shaitanu ashiq ambao wewe mwenye dalili na alama na viashiria ambavyo hivi tumevitaja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia namba 2 biidhnillah ili upate namna ya kujinasua katika mazonge haya mazito kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.